Hawataleta kuja kwa bunge, watu wakuone, uuze sera zako, ndio tukutambue kama mwenye anataka vitu. Asanteni sana.
Let me thank the NADCO report. Under that NADCO report agreement, the Article 6 of that agreement is very good if we can implement it. If we can implement it as the NADCO report says, then the Bunge la Wananchi will be one of the most place where people will come and say their grievances. And I want to tell this to the Honorable Speaker of the National Assembly. We as Bunge la Wananchi fraternity, we will come up with idea and we will write for you a letter. We want the compensation to our people who died and financial bill 2022 to 2023 general election, financial bill 2024 to 2025 general election, financial bill. Watu wetu walikufa wengi sana
Kabisa.
na tunaenda kukuandikia report. Tunataka watu wetu pia wapewe cheo katika watu wetu wenye wako hapa kwa Bunge la Wananchi pia wakuwe recognized from county government to national government.
Kabisa. Kabisa.
Hawa watu ndo wamepigania nchi mpaka ikafika kiwango hiki. That's why I want to thank Raila Amolo Odinga kukumbuka People's Assembly mahali alitoka, na akasema hawa People's Assembly lazima wapewe kipawa cha mbele ionekane. What I want to tell Kenyans also, hii ndo Kenya yetu na tuwezi acha Kenya yetu iharibike. That's why we are supporting the handshake between Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto, because inafikanga wakati ambayo mtu anasema nao, "I want to build my own country." This is our own country. Kwa wale watu wengine wenye wanasema Kenya ichomeke, tunataka kuambia kumbafu nyinyi, because hakuna vile mnaweza sema Kenya ichomeke. Kenya ikichomeka sio kwamba Ruto atateseka. Kenya ikichomeka sio kwamba Raila Amolo Odinga atateseka. Raila Odinga ako na capacity ya kukula Europe na kukuja kulala Kenya. Ako na capacity ya kukula Kenya na kuenda kulala South Africa. Lakini sisi kama wananchi wanyonge, wananchi wenye wanalala njaa, Kenya ikichomeka itachome na sisi wenyewe ndo tutateseka. That's why I'm supporting this. And what I want to tell Kenyans,